Hapa tupo katika meli ya Tongli. Hii inaitwa dredger vessel kwa kizungu. Yaani ni meli imetengenezwa mahususi kwa shughuli za kuchimba katika bahari. Kama mnavyoiona, mmezoea kupanda kwenye meli tofauti tofauti, lakini najua mlivyokuja hapa mmeshangaa kidogo, ina mandhari tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni, na hapa tunaye captain wa meli, nahodha wa meli. Yeye atatusaidia kutupatia maelezo ya shughuli zinazoendelea.
舱里面，然后我们舱里面装的差不多了，达到一定要求了，我们就去抛泥去抛泥。
Anasema hapa wakati wanachimba ndipo sehemu ambako udongo na maji vinatengana ili kuacha udongo kwenda kumwaga katika eneo la dumping area, eneo la kumwaga uchafu. Kwa hiyo hapa wanapunguza udongo ili kwamba meli ipungue uzito, waendelee na kazi mpaka ufike huo muda wa kwenda kumwaga matakataka. Kwa hiyo hapa ndio eneo la kutenganisha udongo na maji.
Unamaanisha
Ndio.
pale yani hiyo pipe unaweza mkaona pale, sababu kule wanavyochimba wanakata udongo na maji, vyote vinakuwa vinanyonywa kuingia kwenye zile pipe ambazo wataenda kuwaelezea.
Ndio hapo chini hapo ndio.
Sasa kwa sababu sisi tunataka kuondoa udongo, wanayachuja. Udongo unaendelea kubaki humu ndani, maji yanatolewa yanarudi nje. Alafu huo udongo ndo wanaenda kuweka katika eneo la kutupia huo udongo.
把泥带走，带到抛泥区去抛，对呀。
Kwa hiyo kwa siku wanasema kwa siku wanakuwa wana uwezo wa kufanya hivi na kwenda kumwaga mara 4 mpaka mara 3 kwa siku. Kwa hiyo wanakuwa wanazunguka ili eneo la basin na channel ya bandari wakiwa wanachimba, yani wakiwa wanazunguka wanachimba mpaka udongo ukishakuwa umejaa ndo wanaenda eneo la kumwaga nje huko wanapoita dumping area.
然后这边跟一个水下有一个吸口，有一个吸口连接，一对接上以后，然后那边通过泵，通过泵机一抽，它这个吸口从管头这里一吸吸吸吸吸进入管线，一直一直到这个舱里面。
Anasema huo mkono wa meli upo kama mkono wa kawaida, kama wa kijiko, ambao ukifika chini unakuwa unanyonya udongo na mawe madogo madogo yanaingia moja kwa moja. Kama mliona kuna pipe yanaingia moja kwa moja mpaka kwenye hii pipe, ndipo yanapokuja kutua hapa kwenye hii nani hapa, yanafanyiwa ile process ya kutenganisha maji na udongo, unabaki udongo, yanaenda, maji yanarudi baharini.
这个口一对接上以后，它就把那个泥吸到管里面，通过管径一直吸到泥舱里面来。
Kwa hiyo huo mkono una pipe ndani yake ambao unavuta udongo wote na matakataka yote kuingiza katikati hapa kama mlivyoona. Ndio.
而且我们的这个耙可以升降高度的，根据不同的水深，我们可以升降。
Pia mkono huo una uwezo pia wa kufika chini zaidi kwa sababu unanyooka na una winchi kama mnavyoona ya kufika chini kina kirefu zaidi. Kwa hiyo hapa kama hapa tayari umeshafika kwenye ukingo wa chini ya bahari, I mean, chini ya bahari ndipo inapofika ile inakuwa inavuta, inachimba na kunyonya udongo. Ndio.
然后装满舱了以后就去抛泥去。
Kwa hiyo hapa kikubwa kinachofanyika ni hivyo, system nzima ya uchimbaji ndio hiyo, kwamba inatumia hii mikonga, baadaye yanaingia ndani na wakati wa kwenda kumwaga inafunguka chini kuachilia udongo na nini baharini mbali huko kilomita 15 ndipo inapoenda kumwaga matakataka.
Na wanafanya masaa 24. Masaa 24 kwa siku, yani hawasimami kufanya hii kazi. Wanafanya masaa 24, wana zamu zao wanaweka na wanajaza mara nne, mara tatu mpaka mara nne kwa siku, kwa masaa 24. Kwa hiyo kila siku wana trip tatu wanaenda kumwaga katika sehemu ya kumwagia. Na kwa spidi yao jinsi wanavyotuambia, kwa sababu huu mradi ni wa miezi 12, katika hii sehemu ya kuchimba wanaweza wakatumia chini ya miezi 6. Lakini kwa sababu sisi ni miaka 12, wakitufanyia hivyo maana yake tutashukuru zaidi, kwa sababu tutaanza kupata matumizi yake mapema zaidi. Na kwa jinsi wanavyoenda tunaona kabisa kwamba hilo linaweza likatimia.
设备，然后呢，靠它来挖泥。
Anasema huyu ndo sasa ana control hii mikono miwili ya dredging, upande wa kushoto na upande wa kulia, yeye ndo anaicontrol na anaona mpaka inavyofika chini kama unavyoona kwenye screen pale. Anaona kwamba inashuka mita ngapi na kila kitu, na yeye ndio operator wa dredging system hii.
Dredging. Labda ndugu waandishi, wanachojaribu kusema kwamba hii meli ina ukiacha sehemu ya kawaida ya meli za kawaida ambazo zinatumika kuendesha na nini, lakini kuna hii sehemu hapa ambayo ni kwa ajili ya dredging, kwa ajili ya mashine zile za kuchimbia. Kwa hiyo hii meli kama mmeona kule chini, tuliona ile mashine moja ikiingia chini na lakini ziko mbili, yani ziko mikono miwili, upande wa kulia na upande wa kushoto, na yote inaweza ikaingia na kuchimba kwa wakati mmoja. Sasa huyu ndio operator, na anavyo-operate anaona kule moja kwa moja matokeo yanayotokea, lakini ana screen pale ambazo zinaonesha kwamba ule mkono uko chini kiasi gani. Kwa hiyo kama ulikuwa juu, kadri anavyochimba inaonekana namna kina kinavyoongezeka.
然后通过监控电脑控制挖泥，就总共这两部 分。
Kwa hapa kuna section mbili, kuna huyu ni kama captain na huyu kama operator wa mashine ya dredging. Yeah.